Outside the offices of the county's governor, Paul Kimani Wamatangi. While addressing their grievances, the MCAs said the governor's self-will in his Wamatangi Foundation work is undermining development in the area because his projects apparently have his signature on them. They're upset that the governor is pasting his pictures all over the county government vehicles and in bursary allocation, and they say this is for his own good.
On Monday, members of the County Assembly in Kiambu County brought their frustrations outside the offices of their county's boss, Kimani Wamatangi. In their quest to understand the reason behind their governor's behavior, the MCAs wanted Kimani Wamatangi to come clean on his intentions to using his Wamatangi Foundation for his own benefits in the name of developing the county, leaving other leaders behind.
Kama kwangu Ting'ang'a, yeye anaenda mashinani na anasema Mwaura hana responsibility ya representation at the ward. Surely, surely. I niliitisha kura, niliomba kura, nikapewa. Huyu ni appointed. Is he recognized within the act?
Kwa nini tulikuwa tunapitisha ma CEC kama CEC hawezi fanya kazi? Ati kazi yote lazima ikuwe kwa governor. Ukipigia CEC wa barabara, tinga tractor ya kulima barabara lazima ukuje kwa governor.
In addition, the leaders wanted Wamatangi to indicate clear distribution of the bursary allocated funds to different areas in Nyahururu, stating that their governor is conflicting them with the citizens.
Pesa zimewekwa za bursary in this financial year, zile tulikuwa supposed kugawa ni 100 million. But my governor ameandika, alisema wakati ya ni Mashujaa Day, Jamhuri Day, alisema tutagawa 200 million. Nauliza nikiwa chairman wa education, where is the other 100 million? Because ile pesa iko pale is 100 million. So he is taking us in conflict.
Wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation. Sisi ndio tulichaguliwa na watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu sisi ndio wanauliza maswali. Ikifika ni mambo ya basari, wazazi wanakuja kwetu manyumbani, hawaendi kwa wale watu wa Wamatangi Foundation. Na sisi tulikuwa tunataka kuambia governor apeane basari kulingana na vile imenakiliwa katika kisheria.
Kwa hivyo tunaomba governor afuate sheria ya kwamba bursaries zitoke na zitoke sasa, shule iko karibu kurudiwa. Sasa tunataka atumie ile njia inayofaa kisheria.
The one-term governor who had not reported in his office would have a heavy task to bear in bringing the leaders back to track and solving out their problems.
Kwa ile gari mnaona za NHIF, hii nini anafanya NHIF, bado amebandika picha kwa gari zake ili watu waone na ni gari za county. Sisi tunataka kusema hatukubaliani na kuwekwa kwa picha za gavana.
Mimi ninaomba governor Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government.
If the understanding will not be brought to desk sooner or later, Kiambu County will experience such misunderstanding now and then between the governor and his leaders in the service of Kiambu people. Moses Okech, LookUPTV.
Three people are now reported.